Yes, hii ni Come Online TV. Leo tunazungumza kuhusu uteuzi wa Makonda. Leo tunazungumza kuhusu sifa za Makonda. Katika sifa za Makonda tutaangalia katika maeneo mawili. Tutaangalia sifa za Makonda katika eneo la siasa, lakini pia vile vile tutakuja tutaangalia kwenye eneo la uchumi. Sawa? Tutaangalia hivi vitu viwili, siasa na uchumi. Tutaangalia Paul Makonda atakuleta effect gani kwenye siasa, lakini pia Paul Makonda ataleta effect gani kwenye uchumi wa taifa kwa jinsi ninavyoona mimi. Yes, mzungumzaji wako leo ni Comrade Ally Maftah. Leo nitazungumza kidogo kuhusu kwanza Makonda. Nianze kwanza ninavyomfahamu Makonda na sifa zake. Yes, mimi namfahamu Makonda kama kijana mpambanaji, kijana msomi, kijana mwenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Nilianza kumfuatilia mapema sana Paul Makonda akiwa katika siasa za vyuo TAHLISO, lakini vizuri zaidi naweza nikamuelezea kuanzia pale alipokuwa mkuu wa wilaya yetu ya Kinondoni, ambapo alianzia programu mbalimbali kwa ajili ya kuwainua vijana. Nikizizungumzia sifa za Paul Makonda kwa moja moja. Kwanza, Paul Makonda ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Lakini pia vile vile Paul Makonda ana uwezo mkubwa wa kujibu hoja na ana uwezo wa kujibu hoja kwa mitindo yoyote. Kwa hapa tunasema kwamba wapinzani mmempata mtu, atawajibu kwa mtindo mnaoutaka nyie. Paul Makonda ana uwezo wa kukujibu kwa data. Na Paul Makonda pia vile vile ana uwezo wa kukujibu kihuni. Ukija kihuni anakujibu kihuni. Kwa hiyo tunasema mwenezi Paul Makonda ana uwezo wa kujibu hoja zote duniani. Ndiye mtu mwenye uwezo huo. Lakini pia vile vile Paul Makonda ni mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza matukio ya kuzima tukio. Ukileta tukio akiamua kulizima ana uwezo wa kulizima. Katika hayo mambo ya michezo ya kisiasa Paul Makonda ana uwezo huo, ana uwezo mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo tukizungumzia ni kitu gani kitatokea kisiasa baada ya kuteuziwa Paul Makonda, mimi kama Comrade Ally Maftah naona kuna mambo mawili yanaweza yakatokea. Kwanza moja, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa hivi vyama vinavyojiita vya kipinzani vikafa, kwa sababu vitakuwa havina hoja juu ya Paul Makonda. Paul Makonda atatawala siasa hizi kiasi kwamba hao watu wengine wote wasipokuwa makini wanaweza wasionekane, kitu ambacho kiuhalisia sisi wapenda demokrasia sio kwamba tunakipenda sana. Sisi wapenda demokrasia tunapenda tuone michuano ya kisiasa, kwa sababu siasa ni mashindano ya maneno. Huyu ameongea hili, ameibua hoja hii na hii hapa. Sasa Makonda ana uwezo huo. Vyama vya kisiasa vikicheza vizuri kabisa na Makonda, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa demokrasia ya vyama vingi ikarudi tena nchini, tena ikashamiri, kwa sababu Paul Makonda anakupiga kwa maneno. Utaleta maneno, atakupiga kwa maneno, utarudi kwa maneno, mtarudi, tutarudi pale, tutaanza kuona utamu wa siasa. Kama jana tu nilikuwepo katika ile mapokezi yake ya Dar es Salaam, nimeona alivyowapiga, amewapiga Chadema kweli kweli. Anasema ni vyama vya watu wa taarifa, ile yote anawachokoza. Kwa hiyo kwenye upande wa demokrasia tunaona kwamba Paul Makonda anaweza akaja kuwa msaada mkubwa sana kwenye kukuza demokrasia, na sisi wana demokrasia, wapenda demokrasia, kwetu Paul Makonda ni kitu tena kitu kizuri kabisa ambacho tumekipata, kitatukuzia demokrasia yetu. Kwa kwenye upande wa siasa tunasema kwamba Paul Makonda atatusaidia Chama cha Mapinduzi kutengeneza hoja, atatusaidia Chama cha Mapinduzi kujibu hoja kwa mitindo mbalimbali. Kwa sababu jana tu yenyewe kauliza, amesema ataenda kuongea na wabunge wa Jamhuri ya Muungano waulize wanamtaka mwenezi wa aina gani, kwa sababu michezo yote anaiweza. Na mimi namjua Paul Makonda kwenye siasa anaweza kweli. Yeah. Lakini tukija kwenye eneo lingine sasa, hili ni eneo la kiuchumi. Mimi namuona Paul Makonda kwenye eneo la kiuchumi pia. Paul Makonda alivyokuwa mkuu wa wilaya wa Kinondoni alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walitumika kuibua fikra za vijana kuhusu kujiajiri. Alileta makongamano ya kujiajiri, aliita vijana waibue mawazo, waandike mawazo. Ni chachu ya maendeleo kwa vijana kwenye eneo la ajira na ubunifu. Lakini tulimuona Paul Makonda katika michezo, tulimuona Paul Makonda katika burudani, tulimuona Paul Makonda katika mambo mbalimbali. Kwa sababu hata Paul Makonda tukizungumzia hizi record label ambazo zilikuwa zinatamba sana, zilitamba kwa kipindi chake na yeye ndiye aliziibua.
Lakini katika mitindo pia Paul Makonda amewaibua wana mitindo, anawapa platform za kuzungumza, anawapa. Kwa hiyo zile zote ni ajira, ajira zitakuwa kupitia Paul Makonda. Lakini zaidi zaidi naiona ajira kubwa atakayoibua Makonda ni kwenye eneo la habari. Alivyokuwa katika wilaya ya Kinondoni, alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, vyombo vingi vya habari, hizi online TV za vijana zilikuwa nyingi sana kwa sababu ya Paul Makonda. Paul Makonda ni habari, yeye mwenyewe tu ni habari. Kwa hiyo uhangaike kutafuta habari. Kwa hiyo ni habari yeye mwenyewe tosha kabisa. Atakuza hizi online TV, vijana watapata ajira kupitia hizi online TV, YouTube huko watu watalipwa, watafanya nini? Kwa sababu ya nini? Paul Makonda atatengeneza ile hamasa ya vijana kuanzisha hizi online TV, kwa sababu habari zinapatikana kwa uwazi na yeye anatoa habari, lakini vile vile anaruhusu mambo ya majadiliano, anaruhusu migongano ya mawazo. Na ili nchi yetu iendelee, jamani, nitawaambia viongozi wengine turuhusu migongano ya mawazo. Mawazo ndio yanaoleta fikra chanya na yanakuza taifa lolote. Taifa lolote linakuzwa kwa mawazo. Kwa hiyo mimi nitaongea mengi kwa sababu mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Paul Makonda. Na mimi siongei leo kwamba shabiki yake nimeanza leo, mimi nimeanza kitambo. Wanaofuatilia mimi wanajua jinsi gani ambavyo nilikuwa nabishana kuhusu Paul Makonda kwamba ni kiongozi mzuri. Mimi naamini kiongozi mzuri na siwezi nikapingana na itikadi yangu. Tangia miaka hiyo nilikuwa naamini Paul Makonda ni kiongozi mzuri. Yes, hii ni Come Online TV ya Makonda ni mengi, ya kwetu ni mengi zaidi. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya Makonda na ya kwetu pia Come Online TV ni mengi zaidi. Vipindi vingi vinakuja. Sasa hivi kuna kipindi ambacho kinaitwa Tenzi za Mapenzi, kitaeleza kuhusu mapenzi. Kipindi hiki cha Dondoo za Siasa kitaendelea kuwa kinadadavua mambo mbalimbali ya kisiasa yanayotokea katika nchi hii. Kwa hiyo stay tuned, uendelee kufuatilia Come Online TV. Lakini Come Online TV hatukuachi bure. Tuna vitu vingi sana. Leo tumekuja na bidhaa yetu ambayo ni name tag. Hizi hapa tuna bidhaa kama hizi name tag, lakini tuna bidhaa kama yes, yani ni power bank hizi hapa za kisasa kabisa ambazo zina stand, ni kama hii hapa ya kwangu niliyoiwekea simu yangu. Lakini pia vile vile tuna sport ear pad. Yes, hii hapa sport headset hii hapa hii. Hii unaivaa kama hapa shingoni, unaendesha pikipiki, unafanya nini, hii kitu haitoki, inakaa hapa safi kabisa. Lakini vile vile tuna bidhaa za kuprint, tuna print vitu mbalimbali ikiwemo t-shirt na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema Come Online TV ndio mwokozi wa mambo yote. Lakini vile vile tunataka kuambia tuko studio tunamalizia kutengeneza nyimbo zetu hizi hapa. Sasa CD itakuja, utapata CD, lakini vitabu vya ufugaji vipo, vitabu vya ujasiriamali vipo, na semina za ujasiriamali kote zinaanza kuja nchini. Tunakuja na wataalamu. Come Online TV, ciao, watch it.